Naam, hujambo mtazamaji na karibu. Jina langu ni Sam Amani. Naam, Kenya inapoungana na ulimwengu kuadhimisha siku ukimwi duniani leo hii, siku za usoni bado zimejaa changamoto licha ya mafanikio makubwa. Ingawa kuna kupungua polepole kwa maambukizi mapya ya virusi vya HIV nchini, wanaume na wavulana zaidi wanaendelea kukabiliwa na matatizo yanayohusiana na ukimwi. Kama mwanahabari wetu Vera Moraa anavyoarifu, vifo hivyo vinaripotiwa wakati Kenya imeongeza juhudi za kumaliza ugonjwa huo kama tishio la afya umma ifikapo mwaka 2030.
Kwenye hafla ya kuadhimisha siku ya virusi vya ukimwi ulimwenguni nchini Kenya, imebainika changamoto kadhaa zinazowakabili watu wanaoambukizwa virusi vya ukimwi, ikiwa ni pamoja na mfumo mpya wa matibabu wa SHA uliozinduliwa hivi karibuni, ambao unaainisha virusi vya ukimwi kama janga badala ya ugonjwa sugu. Hii imewatenga zaidi ya watu milioni 1.3 wanaoishi na virusi hivi kupata huduma zozote za matibabu chini ya SHA, ikiwa ni pamoja na upimaji na matibabu.
I think something can be done so that we end TB among persons living with HIV and the general public, because HIV will not kill people, but non-communicable diseases or infections like TB will kill people.
And the specialized labeling of standalone HIV comprehensive care clinics, again, they contribute to stigma and discrimination. And that's why we are thinking, how do we ensure that we incorporate it into the sustainable Taifa Care program?
Kupungua kwa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa watoto ni asilimia 71, huku kwa watu wazima ikiwa ni asilimia 85. Ripoti ya hivi punde zaidi ya Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Kuambukiza inafichua kuwa zaidi ya Wakenya milioni 1.3 wanaishi na virusi vya ukimwi, huku wanaume wakiwa 487,710 dhidi ya wanawake 880,747 wanaoishi na virusi hivyo na matatizo yanayohusiana na ukimwi. Ripoti hiyo iliyozinduliwa katika hafla hiyo ilionyesha kuwa maambukizo mapya 4,072 mnamo mwaka 2023 walikuwa kati ya wanaume wenye umri wa miaka 15 na zaidi, ikilinganishwa na 8,937 ya wanawake katika kundi moja la umri. Mnamo mwaka 2023 Kenya ilirekodi vifo 20,480 vinavyohusiana na ukimwi, na hivyo kuashiria ongezeko kidogo kutoka 18,473. Kaunti ya Kisumu ndio inaongoza kwa maambukizi ya asilimia 11.7, huku kaunti ya Wajir ikirekodi kiwango cha chini zaidi.
Utilizing Kenya's enormous potential for local manufacturing of pharmaceutical and healthcare products, again, is really critical. The commodities would cost up to 27 billion local manufacturing of ARVs within our country.
Kwingineko, kaunti ya Mombasa vilevile iliadhimisha siku hii huku ikishikilia nafasi ya 7 katika maambukizi ya virusi vya HIV. Wanawake ndio walioathirika zaidi kwa asilimia 6.3 na wanaume kwa asilimia 2.6. Ugonjwa huo umeua zaidi ya watu milioni 40 duniani kote tangu uliporekodiwa kwa mara ya kwanza mwaka 1981. Vera Moraa, KTN News, Nairobi.